Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Ruvuma inaielekeza serikali mkoa wa Ruvuma kusitisha ongezeko la mifugo inayotoka nje ya mkoa wa Ruvuma kuendelea kuingia kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma ni ghala la chakula la taifa, sisi sote tunafahamu, maana mkoa huu ni kinara wa uzalishaji wa mazao ya chakula. Hata kwenye sherehe za 8 8 mwaka huu mkoa huu ulipata tuzo kwa kuendelea kuzalisha mazao kwa wingi. Kwa hiyo mkoa huu ni ghala la taifa la chakula. Kuzuia, kusitisha uingizwaji wa mifugo kwenye mkoa wa Ruvuma kwa sababu unakwenda kuathiri shughuli za kilimo za wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Jambo hili limekuwa kero kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, na Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu kinaielekeza serikali kusitisha ongezeko la uingizwaji wa mifugo katika mkoa wa Ruvuma ili kutoa nafasi ya maeneo yaliyopo kuendelea kutoa nafasi kwa wananchi, kwa wakulima kuendelea kuzalisha chakula cha kutosha, cha kulisha wana Ruvuma, cha kulisha Watanzania, cha kulisha wana Afrika. Hii serikali wachukulie kwa uzito mkubwa, kwa mkazo kwamba nguvu iongezwe katika kuzuia uingizwaji wa mifugo kwenye mkoa wa Ruvuma, hasa ng'ombe. Migogoro mingi inaibuka kwa sababu mifugo imeongezeka katika mkoa wetu.